Leo hii saizi hapa tukisema tuandike wazazi wangapi wana mawasiliano ya walimu wa darasa watoto wao, hapa tunaweza tukawapata hata watano. Wengine hawana hata, yani hataki kujua mtoto wake kwa shuleni rafiki yake nani. Wengine hapa ni wazazi mpo, lakini watoto si wapo nyumbani. Mzazi hata mmoja saizi hapa amepiga simu nyumbani kuuliza mtoto yupo wapi na anafanya nini na yupo na nani. Ameconcentrate kusikiliza masomo, lakini kujua mtoto yuko wapi saizi, anafanya nini, yupo na nani. Maana kila dakika tunataka tujue watoto wetu wapo wapi na wanafanya nini. Hilo ndio jukumu letu sisi, tusijipe majukumu mengine. Niwasisitize sana. Lakini cha mwisho kabisa cha kumalizia, niwakaribishe dawati la jinsia na watoto. Sio jukumu la serikali peke yao, ni jukumu la wananchi wote, tukianzia ngazi ya familia. Kwa kama baba na mama utatoa wajibu wako wewe kuongea na mtoto kuhusu vitendo vya ukatili. Wakienda shuleni watakutana na mavilabu ya kupinga vitendo vya ukatili. Wakienda pale mtaani watakutana na vijana, saizi tunaoita vijana kazi, wanapinga masuala. Watakutana na Simaujata, wapo huko barabarani, kutana nao watawaambia, watoto watatoa taarifa. Lakini mtoto yoyote anayebakwa anakuambia niliogopa kumwambia mama. Hawezi kukwambia kwa sababu wewe hujawahi kumwambia kwamba kuna vitendo vya kubakwa wala kulawitiwa. Hasa amuoni kwamba tunatengeneza tatizo? Hivi ukikaa na mtoto wako tu kwa wiki, unaweka leo Jumapili tunaongea masuala ya kubaka, unawafundisha asikupe mtu zawadi ambayo humjui, asikushike mtu sehemu yako hii pasipo ridhaa yako. Watoto watajua, watoto watawaambia. Tuna kesi study nyingi tu, tunapokea watoto pale dawati.